Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili iliyopita tulijifunza somo hili hili, si ndio? Ila kichwa cha habari sikuandika hivi, lakini somo ndio hili, si ndio? Jinsi ya kutoka wapi? Gizani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwanza kabisa napenda uelewe kwamba hapa tunajifunza maisha mapya. Amen. Yaani tunajifunza maisha mapya. Na nimefundisha mara kwa mara nikasema maisha mapya ni aina ya maisha. Ni aina ya maisha yatokanayo na asili isiyoharibika au isiyochakaa, neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Sasa tunajifunza maisha mapya tukitokea wapi? Tukitokea kwenye aina ya maisha mengine ambayo yametambulishwa kwetu kama aina ya maisha yaharibikayo. Aina ya maisha yafanyayo nini? Yaharibikayo. Maisha ambayo hayana uzima ndani yake, hayana uzima. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sasa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Manake anaonyesha aina mbili za nini? Za maisha, kwamba kuna aina ya maisha yasiyoharibika na kuna aina ya maisha yanayoharibika. Sasa tunapojifunza kwa habari ya maisha mapya, maana yake tunajifunza kwa habari ya maisha yasiyoharibika. Tukitokea wapi? Kwenye aina ya maisha yaharibikayo. Amen. Na hiyo ndio ameizungumza katika waraka wa kwanza wa Petro 1 ngapi?
23.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:23 anasema kwa kuwa sasa mmezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Anasema si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Unajua, kwa kawaida unaweza ukaona haya maneno yana wepesi fulani, kawaida tu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba kila jambo unaloliona lina mahali lilikoanzia, yaani lina mwanzo wake, na chochote chenye mwanzo kina mwisho. Ile jumla ya mwanzo mpaka mwisho ndio hujulikana kama nini? Maisha. Yaani maisha. Sasa napenda tuelewane vizuri hapa, sawa eh? Mtu anapokuuliza maisha ni nini, lazima uwe na uwezo wa kumweleza. Lazima uwe na uwezo wa kumweleza kwamba maisha ni nini. Sio unalala tu asubuhi unaamka unasema maisha vipi huko yanaendeleaje? Lakini hebu kwanza kabla huja maisha vipi yanaendeleaje, si tunasema hivyo kila siku. Aha. Sasa tunaposema vipi huko maisha yanaendeleaje? Maisha huko naona huko maisha bana kuna tofauti kidogo. Tofauti na huko Vipi huko? Lakini hebu tuende kwanza. Maisha ni nini? Ulishawahi kujiuliza maisha ni nini? Nani alishawahi kujiuliza maisha ni nini? Anyoshe tu kidole. Kujiuliza sio kujua. Yaani kujiuliza tu mwenyewe amekaa hivyo akasema hivi maisha ni nini? Nani aliwahi kujiuliza? Ha? Uliwahi kujiuliza kwamba maisha ni nini? Halafu jibu likawa ni nini?
Jibu. Lakini ulifika mahali pa kujiuliza maisha ni nini? Sasa nini kilikusukuma ukajiuliza kwamba maisha ni nini? Yaani ni nini kilichokusababisha mpaka ukafikia hapo pa kujiuliza swali la namna hiyo? Eh? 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 Haujui tena? Ulijiuliza tu. Nani mwingine alishawahi kujiuliza maisha ni nini? Eh? Eti rafiki yangu, ulishawahi kujiuliza maisha ni nini? Eh? Ulishawahi? Ulishawahi kujiuliza? Alafu jibu likawa ni nini? Eh? Eh? Jibu likawa ni nini? Ni sawa, maisha ni uhai kweli. Lakini hicho ni kitu kilichoko ndani ya maisha. Maisha ni jambo lolote. Maisha ni mwanzo wa jambo, mwanzo na mwisho. Hapa kwa pamoja ndio hujulikana kama nini? Maisha. Ndio maana hata ukienda kununua dawa unakuta imeandikwa tarehe ya kutengenezwa na tarehe ya kuharibika. Maana yake ule muda ndio maisha ya hiyo dawa. Maana ule muda ukishapita, hiyo dawa haina maisha tena. Amen. Kwa hiyo maisha ni jambo lolote lenye mwanzo na mwisho kwa pamoja. Jambo lolote au kitu chochote, ukiweza kuona ule mwanzo kisha ukaweza kuona ule mwisho, hayo ndio maisha ya hicho ulichokiona. Amen. Kwa sababu sasa utawezaje kujifunza habari hata ya maisha mapya wakati neno maisha hata ulijui? Eh? Inakuja kweli? Ehe. Sasa na nataka nikupe ufahamu huu. Ukitaka kujifunza jambo lolote, hatua ya kwanza ya kujifunza hilo jambo, tafuta kwanza maana yake. Maana, hebu sema maana, sio maelezo, maana. Maana ndio itakayokuongoza kwenye maelezo. Yaani huwezi ukaelezea jambo kama haliongozwi na ile maana yake. Ile maana ndio itakayokulinda wakati wote usitoke kwenye lile jambo au kile kitu unachokielezea. Ile maana itakulinda wakati unapotoa maelezo ya lile jambo, mafafanuzi yake, ile maana itakulinda. Ukikosa ile maana, maelezo yako yanaweza yakakupoteza. Ukaanza vizuri ukamaliza vibaya. Ukaanza kwa njia sawasawa ukamaliza kwa njia ya kupotea. Kwa sababu gani? Ulikosa kitu cha kukulinda kwenye yale maelezo yako. Maana ndio hulinda maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha, maana yake ni kitu au jambo lolote lenye mwanzo na mwisho. Hilo ni maisha. Kwa namna ya uzima, tunaporudi kwenye imani sasa, au mauti, au kwa namna ya nuru au giza. Kama kuna mwanzo na mwisho, hayo ni maisha. Ndio maana anasema kwa kuwa sasa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo. Anakuonesha mwanzo mwingine unaojulikana kama nini? Mbegu iharibikayo, ambayo mwisho wake ni mautini. Alafu anakuonesha aina nyingine ya mbegu, yani kwa maana ya maisha yasiyoharibika, ambayo nayo mwisho wake ni uzimani. Aina ngapi za maisha? Mbili. Zote zinaonesha mwanzo na mwisho kwa pamoja.
Na siku zote mwisho hupatikana kwenye mwanzo. Yaani maanake ukishaona jambo pale mwanzo wa jambo, maanake umeshaona mwisho wa jambo. Ukishika punje ya muhindi hivi mkononi kama mbegu, umeshaona mwisho wa utakachopata. Ni sawa au sio sawa? Maanake ukipita kwenye huo mchakato, usipopata kile ulichokishika mkononi mara ya kwanza kama mbegu, ukakipata kule mwisho kama tunda, maanake huo mchakato sio wenyewe. Lakini mwanzo na mwisho hupatikana kwenye mwanzo kwa pamoja. Amen. Sasa kwa nini nafundisha hivi? Nafundisha hivi kwa sababu ili upate ule ufahamu na ujuzi wa kuishi maisha ambayo sio tegemezi. Maisha ambayo sio nini?
Tegemezi.
Sio tegemezi. Kwa sababu unapokosa ufahamu wa jambo au wa maisha unayoishi, ukikosa ufahamu, maana yake lazima uwe tegemezi. Maana yake maisha ni ya kwako, lakini lazima yaongozwe kutokea mahali pengine, kwa sababu hayo maisha ni ya kwako, lakini huyajui. Kwa hiyo lazima sasa utafute namna ya utegemezi, yaani utafute mwanzo mwingine ukuendeshea yale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kwa nafundisha jinsi ya kutoka gizani, kwa maana ya jinsi ya kutoka kwenye aina ya maisha yanayojulikana kama giza kwenda kwenye maisha, aina ya maisha yanayojulikana kama maisha mapya. Jinsi ya kutoka. Hebu sema jinsi ya kutoka.
Jinsi ya kutoka.
Sasa hapa nimeweka kuna kanuni mbili za nini? Za msingi za jinsi ya kutoka. Na hizo kanuni ukienda na moja ukaacha nyingine, bado ile namna yako ya jinsi ya kutoka haitakamilika. Ndio maana hapa nikasema jinsi ya kutoka. Hatua ya kwanza anasema ni kuzaliwa mara ya pili. Hatua ya pili anasema ni ukombozi. Na nilifundisha nikasema kuzaliwa maana yake ni kutoka, na ukombozi maana yake ni kutoka. Tofauti ni nini? Tofauti ni ile aina ya michakato. Kuzaliwa ni mara moja tu, yaani kutoka kwenye ile asili ya baba zako. Ukishazaliwa mara ya pili umeshatoka kwenye ile asili tayari. Lakini sasa lazima hatua hii ya kuzaliwa ifuatiwe na hatua ya pili ambayo hujulikana kama nini? Ukombozi. Hatua hii ya pili inayojulikana kama ukombozi, hii hubeba kitu kinachoitwa mchakato. Kinachoitwa nini? Mchakato. Maana yake, turudi kwenye maisha ya kawaida. Mtoto anapozaliwa ni mara moja tu, lakini kinachofuata tangu saa ile ni mchakato wa hayo maisha yake. Anahitaji chakula, anahitaji matunzo, anahitaji elimu, anahitaji nini mpaka afikie ile hatima yake ambayo hujulikana kama maono au matarajio. Lakini ile kuzaliwa ni mara moja tu. Amezaliwa ili nini? Aishi kilichomleta. Sasa kuzaliwa tu haitoshi. Lazima sasa, anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya nini? Ya akili. Sasa yale maziwa ya akili hayakai kwenye kuzaliwa, yanakaa kwenye nini? Yale maziwa ya akili yanakaa kwenye ukombozi. Maziwa ya nini? Ya akili yasiyogoshiwa. Sasa yale maziwa ya asili yasiyogoshiwa, maana yake ndiyo yatakayokufanya ukue, kwa sababu kuzaliwa bila chakula, hicho kilichozaliwa lazima kife. Mtoto akizaliwa akikosa maziwa, Si lazima afe. Kwa hiyo kuzaliwa haitoshi, lazima uende hatua ya pili, upate maziwa. Na anasema ili ukue lazima hayo maziwa yawe yasiyochanganywa, yasichanganywe na kitu chochote. Maana yake yatokane tu na yule aliyekuzaa. Ndio maana Yesu alisema hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sio litokalo kwenye maandiko, kwenye kinywa. Hebu sema kwenye kinywa.
Kwenye kinywa.
Maana yake wewe ukuzaliwa na andiko, andiko kama ndio limekuzaa litakupa chakula. Lakini kama ni Mungu amekuzaa kwa njia ya neno lake, yeye ndio atakupa chakula. Kwa sababu chakula cha mtoto mchanga hutokana na aliyemzaa tu. Ndio sheria na ndio taratibu na ndio kanuni. Hasa kama sisi tumezaliwa na Mungu kwa njia, kwa neno lake, kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu tunapozaliwa tunazaliwa kwa kanuni hii kwamba kwa neno la Mungu, lakini kwa njia, hebu sema neno la Mungu
Neno la Mungu
kwa njia ya Yesu Kristo
kwa njia ya Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye
Huo ndio mchakato wa kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo ile aina ya mbegu inayotuzaa mara ya pili hujulikana kama nini? Kama neno la Mungu. Lakini kwa njia, hebu sema kwa njia, kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kwa njia
Sasa kwa njia hiyo tunakuwa tumezaliwa. Tukisha kuzaliwa, kinachofuata ni mchakato wa kukua. Ule mchakato wa kukua sasa lazima upate nini? Maziwa ya yule yule aliyekuzaa. Ndio utaratibu. Hebu sema wa yule yule aliyekuzaa.
wa yule yule aliyekuzaa.
Kwa hiyo kama umezaliwa na neno kwa njia ya Yesu Kristo, chakula chako ni neno lile lile kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Lakini sasa lile neno linabadilika linakuwa nini? Chakula au maziwa. Na anasema hayo maziwa yanaenda moja kwa moja, sio kwenye mwili, yanaenda kwenye akili. Hebu sema akili.
Akili.
Kwa hiyo kinachojengwa ni eneo la nini? Ni eneo la nafsi ambako ndiko na akili inapokaa. Amen. Na nikasema ule ufahamu unaojengwa nao kule kwenye nafsi unaenda kukaa kwenye eneo linaitwa nini? Nimeshasahau. Kwenye eneo linaloitwa kupambanua. Ili sasa uweze kupambanua mema na mabaya, uweze kupambanua kwa habari ya maisha yako na kisichokuwa maisha yako, uweze kuishi katikati ya maisha mengine, uishi maisha yako. Ule uwezo wa kupambanua kama haupo, hutaweza. Ukiingia tu kwenye maisha mengine unayaishi, lakini kama ule uwezo wa kupambanua sasa unafanya kazi na unauishi na umekuwa maisha yako, ukifika kwenye maisha mengine unayaona haya hapa na sio maisha yangu, na maisha yangu ni haya, na unaendelea kuishi. Ndio maana ukisha kujengwa, ukishawekewa ule msingi, hata tusipokutana tena maisha yote, hata usipokutana na mpendwa mwenzio mpaka Yesu arudi, bado utaishi maisha yale yale ya nuru pasipo kuyapoteza. Kwa nini utaweza kuyaishi wakati wote? Kwa sababu yamekuwa wewe, yameshakuwa mimi. Yamekufikiaje kiwango cha kuwa mimi? Nimeshajifunza, yamechakatwa na sasa yanaishi ndani yangu. Utajuaje yanaishi ndani yako au ndani yangu au ndani yako? Utajuaje yanaishi? Ule uwezo wako wa kupambanua mambo unakuonyesha kisichokuwa na kinachokuwa. Chochote ambacho sio maisha yako inakuonyesha haya sio maisha yako, na inakupa maelezo. Na chochote ambacho ni maisha yako inakwambia haya ni maisha yako, na inakupa maelezo. Hayo ndiyo yanaitwa maisha mapya. Maanake ule mchakato wa kujengwa ni lazima ufikie kwenye eneo linaloitwa kupambanua. Amen. Na hii ikishafika, ikishaanza kufanya kazi tu, Unaiona hata katika ulimwengu wa roho, hata ukiwa umelala unaishi yale yale maisha yako. Jambo lolote likitokea unajiona kwamba mbona mimi ni mwana wa nuru, mbona hili sio maisha yangu? Na unajibu pale pale kwamba haya sio maisha yangu katika ulimwengu wa roho. Kwa nini unafikia uwezo wa kufanya hivyo? Kwa sababu umefundishwa, umeelewa, na kile ulichoelewa kimeshakuwa maisha yako na kinaishi sasa kwenye eneo linaloitwa kufanyaje? Kupambanua. Kufanyaje? Kupambanua. Mpaka hapo tuko sawa? Eh? Mbona mko chini sana? Kama uelewi uliza hapo hapo kabla sijaenda mbali. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro 2:2, waraka wa kwanza wa Petro 2:2 anasemaje? Anasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Narudia tena, anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Twende taratibu. Anasema kama watoto wachanga waliofanyaje? Waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Yale maziwa yanasababisha nini kwako? Anasema ili upate kuukulia nini? Wokovu. Kukua hujulikana kama mchakato. Ndio hujulikana kama mchakato. Maanake kwa kadri unavyokula na kwa kadri unavyozidi kuishi ndivyo unavyozidi kukua. Amen. Maana yake ni kwamba ukizaliwa mara ya pili ukakosa maziwa kwa maana ya neno la Mungu, hauwezi kukua. Na kama hauwezi kukua, hauwezi kuishi yale maisha ambayo Mungu alikukusudia. Sasa angalia, ili uweze kuishi ile sababu ya kuumbwa kwako, ni lazima upate chakula cha aliyekuumba. Amekuumba na anajua aina ya chakula chako ambacho unatakiwa ukile hicho, ili upate kukua katika namna ya akili, kwa maana ya ufahamu, ili ukaishi ile sababu ambayo imekuleta. Amen. Maana yake ni kwamba lile kusudi la kuumbwa kwetu linapokosa chakula cha aliyetuumba, ni ngumu sana wewe kwenda kuishi yale maisha ya kuumbwa kwako. Ndio maana watu wengi wanaishi maisha ya walikozaliwa mara ya kwanza, huku ndoto zao zikuonyesha kwamba sio haya maisha yetu. Ile namna yako ndoto, maana yake yale maisha uliokuwa unayaona toka ukiwa mdogo. Amen.
Amen.
Unaona maisha mazuri, alafu ni marahisi tu. Unaona kila kitu kizuri, alafu inakuonyesha kwamba utakipata kirahisi tu. Haionyeshi ugumu wowote. Husikii ugumu wowote, ila unasikia furaha ya kuyaendea, si ndio? Nani hakuwahi kuona hivyo? Mama ukiwa mdogo ukuona maisha mazuri wakati uko kijijini, lakini unaona mambo mazuri. Ukuona? Uliona mambo yaliyoko kijijini au uliona mambo ambayo hayapo kabisa? Ambayo hayapo. Haya, twende sasa. Ukafika ukubwani, uliyaona? Uliyaona? Jibu kwa sauti.
Yaona.
Hawezi kuyaona kwa sababu ya Aina ya moja inaanzia kwenye kuzaliwa, alafu mbili inaenda kwenye nini? Chakula. Kinapoteza ile asili ya mtu 100%. Unayaona maisha yako kabisa, siku kwa siku, kuna nguvu inazidi kusogeza taratibu. Kile unachokula kinazidi kusogeza taratibu, kinakupeleka kwenye aina nyingine ya maisha. Ukija kuyapima, unaona viashiria, asilimia kubwa ya pale ulikotoka ndio maisha yako, ndio maisha yako. Unaweza ukapata hata mambo mazuri kabisa, lakini ile namna ya kuyaishi yale mambo mazuri haitakuepuka pale ulikotoka. Hamjaona watu wenye mali, wenye maisha tu yanayoonekana kama vile ni mazuri, lakini ukienda kukaa kwenye ile nafasi yake hivi, dakika moja tu umeshaondoka. Haifai, kwa sababu ana mambo mazuri yanayotamanika yamemzunguka, lakini yeye na hayo mambo wametengana kabisa, wala hawajai kukutana. Yeye anaendelea kuishi maisha yale ya baba zake pale mahali ametoka. Kwa nini itakuwa hivyo? Na kwa nini haitamuunganishia na yale maisha asikie furaha ya kuyaishi? Kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kufanyaje? Ile haki ya kuzaliwa imemshika kwamba huyu ni wa kwetu, kama ni wa kwetu ataishi maisha yetu. Jambo la pili, aina ya chakula mlichokula wakati wa kukua. Sasa fikiri hapa, unataka maisha ya kusoma tu andiko na yawe. Mungu amesema nitakubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Mungu umesema, umesema. Mungu amesema, wewe imeandikwa. Hivi nikuulize, wewe ulipofungua Biblia ukasoma, ni Mungu amesema au wewe umesoma? Sasa unasingiziaje kwamba Mungu amesema? Mungu hajasema, wewe umesoma. Unajua watu hudhani kwamba wanaposoma Biblia ni Mungu anasema. Hivi ni Mungu anasema au wewe ndio unasema? Wewe si ndio umesoma? Sasa unasingiziaje kwamba Mungu ulisema? Mungu husema ni kweli, lakini husema kupitia kinywa chake. Pumzi. Silifundisha habari za pumzi? Ile ndio Mungu amesema. Lakini leo huwezi kunishikia Biblia useme Mungu alisema hapa. Mungu alisema, sawa. Anyway, tukubaliane basi kwamba tumeshakubali ni Mungu alisema. Twende tuishi huo mstari basi. Si tunataka sasa, si tumeshakubaliana wote kwamba ni Mungu amesema? Ndio. Basi tufanye zoezi wote, tutafute mstari mmoja tuseme mzuri kabisa, halafu tuuishi kwa mwaka mmoja, na huku tukithibitisha kwamba ni Mungu amesema. Halafu mwisho wa mwaka tufanye tathmini kama wote tusipopoteana hapa. Kwanza kabla mwaka hujaisha tulishapoteana. Ile Mungu amesema inaanza kubadilika taratibu. Oh, nadhani, nafikiri, nadhani, nafikiri, nadhani, nafikiri. Kila mmoja anaanza kupoteana na mwingine kwa sababu kilichoandikwa na ambacho Mungu anasema ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Ingekuwa ni hivyo, shetani asingeshindwa, kwa sababu alisema yote yaliyoandikwa na Yesu akasema yote yaliyoandikwa. Lakini tofauti ni usemi. Yesu ni nani na shetani ni nani? Ni usemi. Yule aliyekuwa anasema, Yesu alikuwa anasema kama mwana wa Mungu, ni usemi. Ile pumzi ni usemi unaotoka kinywani mwake, na kile shetani alichokuwa anasema ni usemi. Lakini wote wanakoti maandiko, imeandikwa, na yeye akasema imeandikwa. Kilichosababisha kushindwa kwa giza, unaweza ukaniambia ni nini wakati kila mmoja amekoti the Bible say? Kwa nini shetani alishindwa? Alishindwa kwa sababu ile asili ya hicho anachokisema hana, ingawa amesoma. Sasa sisi ile asili tutaipataje? Tutaipata wakati tunapozaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Tunaipata ile asili na ile namna yetu ya usemi. Sio kwamba tu ni kwa sababu tunasema the Bible says, hapana. Kile tunachosema tunasema kile tulichosikia, sio kile tulichosoma. Amen.
Amen.
Si kama mnanielewa.
Tunasema nini? Kile tulichosikia. Kwa sababu amesema imani huja kwa kusikia, sio kwa kusoma. Au hajasema hivyo?
Amesema.
Amesemaje? Imani inakujaje?
Kwa kusikia.
Kwa kusikia, sio kwa kusoma. Kusikia maana yake pumzi, kusikia maana yake kinywa. Kuna kinywa kinasema, hicho kinywa kinasema yatokayo wapi? Ndani ya huyo anayesema. Sasa Bwana asifiwe. Sasa kwa nini kwa nini sisi tunaomwamini Mungu tunasema mambo na hayawi? Kwa sababu ni uongo, tunasema vitu ambavyo hatukusikia. Maana yake hatukujifunza, sio maisha yetu. Maana yake tumeropoka, tumepayuka. Kupayuka maana yake ni kusema kitu ambacho hata wewe mwenyewe hujui. Yaani unasema tu hata wewe mwenyewe hujui, lakini unasema saa nyingine kwa sababu imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko sawa mpaka hapo. Anasema hatua ya kwanza ya kuyaishi maisha mapya lazima uzaliwe, lakini mara ya ngapi? Ya pili, ikikuonesha kwamba umekwisha kuzaliwa mara ya kwanza kwa jinsi ya mwili. Yesu alisema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na akasema hamna budi kuzaliwa mara ya pili, maanake ni lazima. Hebu sema ni lazima, kwa sababu sasa utazuka, hauwezi kuzuka. Ingekuwa hivyo basi hata huko duniani tungekuwa tunaamka asubuhi, unakuta hapo jirani yako kuna watu wawili wapya na wamezuka tu, wameshapata na shamba. Unaenda tu mjini unakutana na watu wengine wamezuka. Ingekuwa ni hivyo, watu wangekuwa wanazuka tu. Sasa sisi kwenye haya maisha ya wokovu ni kama tumezuka tu, haijulikani tulikotokea. Ukimwambia mtu nionyeshe kwa usahihi huu mwanzo wa maisha yako, anasema mimi nilitubu dhambi. Sasa kwenye maisha ya kawaida kuna namna ya kupatana na mtu ambaye mlikuwa mmegombana au mtoto wako, eh? Tuongee tu kawaida. Haya bwana, huyu jirani yangu hapa hatuelewani kabisa wala hatusalimiani. Leo tumepatana. Mnaweza mkawa familia moja? Ile damu yake na damu yako vinaweza vikawa ni asili moja tangu saa ile, kwa sababu mmepatana. Sasa leo unaniambiaje kwamba ukitubu Mungu anakuwa baba? Inawezekana? Tuongee tu. Kama inawezekana wewe sema inawezekana. Hatuko hapa, siko hapa kukulazimisha jambo fulani, nataka tushauriane. Katika hali ya kawaida huyu mtu nyie ni Watanzania wote, lakini hamfahamiani. Sasa mmefahamiana, mkawa marafiki, mnaweza mkawa ndugu, eh?
Hapana. Hapana.
Itawezekana? Ili mtu awe ndugu lazima kuwe na uhusiano wa damu, na ili kuwe na uhusiano wa damu lazima kuwepo na kitu kinachoitwa kuzaliwa. Amen. Sasa leo hatuwezi kumuita Mungu baba, baba, eti baba kabisa, na umemaanisha kwenye maombi yako Baba katika jina la Yesu, umemaanisha baba. Baba yupi sasa? Onyesha uhusiano kati ya anayeomba na anayeombwa. Onyesha uhusiano wa anayeita baba na anayeitwa baba. Onyesha uhusiano. Ukiweza basi tuendelee, ukishindwa katafute ukweli. Amen.
Amen.
Katafute nini?
Ukweli.
Ukweli. Sababu Yesu amejibu, amesema hamna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili, ili uweze kuishi maisha yanayoitwa nini? Wokovu, si ndio? Wokovu maana yake katika hizi hatua mbili unapatikana kwenye hatua ya ngapi? Hatua ya pili ya ukombozi. Kwa sababu wokovu ni ile namna ya kujifunza. Kile unachojifunza kinakupa ufahamu wa maisha mapya. Yale maisha mapya yanaitwa mimi tangu saa ile, yananibadilisha. Ile namna yangu ya kubadilika, maana yake sasa inanitoa kwenye kuangamizwa, inanipeleka kwenye aina ya maisha mapya yenye uzima na uzima tele. Hayo ndio maisha mapya. Lakini yanaanzia wapi? Onyesha ule mwanzo. Ule mwanzo lazima uwe ni kuzaliwa. Huwezi kumuita Mungu Baba kwa maandiko ikawa. Wakristo wote wako na bidii ya kuomba sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani hata kuna ibada zingine ukiruka kipengele cha kusali sala ya Bwana, ibada ikiisha, mbona umeenda kinyume na utaratibu? Nini kimepotezwa hapa? Au nini hakifanyika? Sala ya Bwana, sala ya Bwana. Hatujaomba sala ya Bwana, na ni Yesu aliagiza tuombe. Toka umeomba hiyo sala ya Bwana, onyesha matokeo, kwa sababu anayenyesha maua yake asubuhi kila siku ana uwezo wa kuonyesha matokeo. Anayeenda shamba kila siku asubuhi ana uwezo wa kuonyesha matokeo. Anaenda kwenye biashara yake kila siku asubuhi ana uwezo wa kuonyesha matokeo. Sasa twende kwa anayeomba sala ya Bwana kila siku asubuhi, naye aonyeshe matokeo. Hana. Au wewe unayo? Unayo? Mbona umekaa kimya sasa? Eti mamangu wewe unayo? Eh? Ule ni utaratibu wa mahali unakofanyaje? Unakoabudu, sio utaratibu wa unayemwabudu. Utaratibu wa unayemwabudu ni tofauti. Ili uitwe mwabudu halisi, hebu sema muabudie halisi, ni lazima ile halisi maana yake asili, si ndio? Nini? Asili. Ile asili maana yake mwanzo. Mwanzo wake lazima uwe nini? Ni kuzaliwa. Mwanzo lazima uwe nini? Ni kuzaliwa. Nje ya kuzaliwa hakuna mwanzo, ni kuzuka kwa jambo ambalo halijulikani lilikotokea. Sasa ina maana sisi wote hapa tunaosema tunampenda Yesu, maana yake ni kama tumezuka tu. Tukiambiwa tuonyeshe origin yetu, hakuna hata mmoja ataonyesha hapa zaidi ya maneno makali. Maneno makali kweli unayo, lakini hayana ukweli wowote. Onyesha basi. Mimi nimeokoka nampenda Yesu. Ni sawa, sisi hatukatai. Onyesha. Hebu sema onyesha.
Onyesha.
Mimi ni Mkristo bwana. Ni sawa, onyesha. Nionyeshe toka pale ulikoanzia mpaka hapa uliko. Ule mwanzo ulikuwa ni nini? Hayo maelezo utakayoyatoa ukifika nyumbani utajicheka mwenyewe. Kwa sababu utagundua kwamba hayakuwa na ushahidi wowote wala ukweli wowote wa kile nilichosema. Nini ninachotaka nikujengee hapa? Huu msingi, hii asili isipoishi ndani yako, maana yake ni kwamba huko kwingine kote hakuna chochote kitakachokuwa kimefanyika. Maana yake ni sawa na kujenga, una mpango wa kujenga gorofa, lakini ile namna ya ule msingi wa hiyo nyumba ya gorofa, sasa umejenga msingi kama wa nyumba ya kuku, alafu unataka upandishe gorofa 10, hata zikiwa za mabua zitaanguka, kwa sababu ule mwanzo au asili imekosewa. Sasa kwenye maisha haya, maisha pia tunayoyaishi, jifunze hii hata miaka 20. Jifunze hata maisha yako yote yaliyobaki hapa duniani. Jifunze hii tu, ili yule anayekuja baada yako akute kuna msingi ulioachwa na yule ambaye alianza. Amen. Kwa sababu imani hii maana yake anayefanya kwa usahihi, anaishi kwa usahihi, inaenda kwenye asili. Asili maana yake ni damu, inabadilisha. Unatengeneza mwanzo mpya wenye asili mpya, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu ya kukosekana kwa huu fahamu, sasa mahali ambapo wana wa Mungu wanakusanyika inakuwa ni mahali pa matatizo tu. Wenye shida, wagonjwa waje wataombewa.
Ni sawa. Kwa nini hatutafuti namna ya kuondoa hilo tatizo kabisa? Si ndio? Kama dunia leo inahangaika na, ni kweli, na magonjwa, lakini pamoja na dawa wanazotengeneza bado wanafanya utafiti wa namna ya kuua kile chanzo kabisa ili huo ugonjwa usiwepo, si ndio? Sasa maana yake wana dawa, lakini bado dawa haitoshi. Kwamba kwa nini mtu ameze dawa wakati tuna uwezo wa kuondoa hiki chanzo na huyu mtu asimeze tena dawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Shika, mnanielewa? Eh?
Amen.
Ni kweli au si kweli?
Kweli.
Sasa kama sisi tutaishi tu, wewe umejua kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani wewe toka umeanza utumishi wako, kazi yako unatafuta tu mgonjwa mahali alipo. Sawa, ni huduma pia, ni utumishi pia, lakini utaacha nini? Yaani kwa sababu kuombea mgonjwa haijengi, kukemea pepo haijengi. Eh? Ingekuwa ni hivyo wote hapa tulishajengwa, maana kila mmoja alihudhuria mahali pa katika jina la Yesu mapepo yalikimbia na nini, lakini bado hujajengwa huko vile vile, kwa sababu Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu unakuta mtu anakimbilia kwenye maombi, anajua kabisa akili yake inamwambia hivi, yani ile tatizo nililonalo likiondoka hili, yani mimi ni kesho tu asubuhi nakuwa mtu mwingine, si ndio? Yaani matarajio yake ya kuwa vile anavyotakiwa kuwa yako kwenye tatizo lilonalo likinitoka, hili tatizo likiisha, mimi maisha yangu utayashangaa kwa dakika tu, mimi nitakuwa mtu mwingine kwa dakika tu. Sasa mimi najiuliza, hili tatizo na mimi vina uhusiano gani? Tatizo lipo kwa sababu ya aina ya asili yangu. Maana yake hata lile tatizo likiondoka, ile asili yangu inaishi. Kwa hiyo maisha ni yale yale. Shika, unaelewa? Eh? Eti mamangu, unanielewa vizuri? Pepo anapokaa kwa mtu hakai kwa sababu anakupenda, anakaa kwa sababu mnafanana. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu. Maanake pepo mchafu huishi ndani ya nani? Ya mtu. Sasa pepo mchafu anapoishi ndani ya mtu, maanake haishi ndani ya mtu tu, lazima kuwe na sifa ya huyo mtu pepo kuweza kuishi ndani yake. Maanake lazima yule mtu ndani yake kuwe na giza, kwa sababu pepo hawezi kuishi nuruni. Hey! Kwa hiyo pepo akikutoka, giza linabaki. Sio, unaelewa? Yaani maana yake pepo akikutoka, yale maisha yako yanabaki yanaendelea. Eh? Mama, tuko sawa? Eh?
Sawa.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Msihuzunike, ndio hivyo sasa. Ni hivi, kama ulishatokwa na pepo, wewe elewa kwamba mimi naishi giza, kwa sababu pepo hakai nuruni. Na nyinyi hapa nawafundisha leo, mtu yoyote utakaye kwenda kumhudumia akishatokwa na pepo, sasa anzisha mchakato wa kuondoa giza. Amen.
Amen.
Na mchakato wa kuondoa giza kuna mahali pa kuanzia. Huyo mtu giza amelipataje? Amelipata kupitia asili ya mahali alipozaliwa. Sasa tutalishindaje hilo giza? Tunamtengenezea asili mpya. Kwa hiyo azaliwe mahali pengine, ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachoshughulika nacho ni kubadilisha ile asili kutoka asili ya giza kwenda asili ya nuru. Eh? Amen.
Amen.
Kutoka asili ya nini?
Ya giza.
Ya giza kwenda asili ya nuru. Unapomsaidia mtu, ukikuta mtu ni mgonjwa kwa mfano, ukamwombea akapona, Usiishie hapo, maanake yale maisha yake na huo ugonjwa vinapatana. Kwa hiyo sasa rudi kwake, mfundishe elimu ya kubadilisha yale maisha. Abadilishe nini kwenye hayo maisha? Abadilishe ule mwanzo. Hebu sema abadilishe ule mwanzo.
Badilishe ule mwanzo.
Mwanzo kwa maana ya asili, kwa maana ya ile namna ya kuzaliwa kwake mara ya kwanza lazima ibadilishwe. Ile asili lazima ibadilishwe, na ili ibadilike lazima umfundishe sasa yale maisha ya anayoyaishi kwa maana ya asili yake kwamba yametokana na nini, halafu umuoneshe maisha mapya kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili kwamba nayo yametokana na nini. Ukishamfundisha unampeleka kwenye hatua za kuyapata yale maisha mapya. Kwa hiyo unampeleka kwenye hatua ya kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ni mara moja tu. Amen.
Amen.
Unamfundisha na unamuongoza hayo maisha, na hiyo ni mara moja tu. Hebu sema ni mara moja tu.
Mara moja tu.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja tu. Ila unamfundisha ule ufahamu ili aendelee kukiri hivyo kila wakati. Amen.
Amen.
Halafu unaenda hatua ya pili, unaanza kumfanyaje? Kumjenga kwa kutumia nini? Neno la Mungu linalojulikana kama maziwa ya nini? Ya akili yasiyogoshiwa. Unaanza kumjenga hatua kwa hatua, neno lisilogoshiwa. Hebu sema neno lisilogoshiwa.
Neno lisilogoshiwa.
Sasa hapo uangalie lile tatizo lake, hiyo ushike vizuri sana. Hapo sasa umeshahama kwenye matatizo yake, kwa sababu yale matatizo ni matokeo ya aina ya maisha yake. Sasa unaenda kwenye maisha yake moja kwa moja, unaanza kumjenga kwa kutumia neno la Mungu hatua kwa hatua, kwamba unamuonesha kwa usahihi kwamba haya maisha uliyapataje, na unamuonesha kwa usahihi kwa nini maombi yako na sala zote hazikuweza kuyashinda haya maisha. Mapepo yametoka, lakini maisha ni yale yale, kwa sababu ile asili bado inaishi, na ile asili ni asili iharibikayo. Kwa hiyo bado pamoja na kuto kuwepo kwa pepo, ile asili inaendesha maisha yake yaharibikayo. Amen.
Amen.
Sasa ukishamuonesha hivyo, sasa unamuonyesha hatua ya pili, jinsi ya kufanya ili atoke kwenye ile asili iharibikayo. Umuoneshe sasa kwa usahihi ile asili mpya, jinsi ya kuipata ule mwanzo wake na jinsi ya kuanza kuukulia wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko sawa mpaka hapo? Ndio maana amesema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya nini? Ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maana yake haya maziwa ambayo ni neno la Mungu na ile asili ya maisha mapya ambayo ni neno la Mungu haviachani. Ndio maana anasema maziwa, lakini amesema yasiyogoshiwa. Maana yake aina ile ile ya mbegu iliyokuzaa mara ya pili ambayo ni neno la Mungu, neno lile lile linageuka na kuanza kuwa chakula chako tangu saa ile bila kuchanganya. Kama ulivyozaliwa mara ya pili bila kuchanganywa, na sasa inatakiwa ukue katika maisha mapya kwa namna ya kuto kuchanganywa. Yaani kile chakula kisichanganywe, kiwe ni asili ile ile. Sasa unaanza kukulia wokovu. Sasa dalili ya kujua kwamba ninakuwa, hebu sema dalili. Dalili ya kujua kwamba sasa mimi ninakuwa ni ile namna ya maisha yako, sio ya mwingine, ya kwako. Utaanza kuona jambo ambalo aina ya maisha uliokuwa nayo au jambo ambalo lilikuwa linasumbua maisha yako Una mambo mawili matatu manne makubwa, mengine madogo madogo hayahesabiki. Lakini utakachoanza kuona, uzoefu utakaoanza kuona, utaanza kuona ukilala unaamka unakuta kuna jambo ambalo halipo. Unalala tena unaamka unakuta lingine nalo halipo. Unalala unaamka unakuta lingine nalo halipo. Kadri unavyozidi kwenda unakuta yale maisha yako yanazidi kubadilika. Unajishangaa, unasema mbona hata nilikuwa sijaomba hii. Hapo ndio itakuonyesha sasa kumbe hatuishi kwa maombi, bali tunaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu maombi ni aina ya maisha yangu yaliyotoka kwa Mungu. Sasa na hili nilifundisha nikasema maombi ni nini? Maombi ndio maisha tunayoishi kila siku. Lakini sasa haya maombi tunayoomba na ile aina ya maombi ninayozungumzia vinatofautiana. Kwa sababu sisi maombi yetu ni zile haja zetu tunazipeleka kwa Baba. Haja zetu sio maombi. Maombi ni aina ya maisha yetu na Mungu kwa njia ya neno lake. Zile haja zetu yanaitwa mahitaji. Unapopambana na giza inaitwa vita vya roho. Kwa hiyo huko kote sio maombi. Maombi ni yale maisha yako ya kila wakati na Baba wa mbinguni. Amen.
Amen.
Ambayo hayo hutokana na neno lake mwenyewe. Amen.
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 Okay. Mwenye swali mpaka hapo? Mwenye swali? Mwenye swali.
Swali. Anasema ukimwombea mgonjwa akapona,
Ukimwombea mgonjwa akapona,
usiishie hapo.
usiishie hapo.
Ndani kuna giza. Sasa kilichomponya ni nini wakati giza lipo?
Kwani ugonjwa ni nini? Eh? Kumbe hiyo nayo haijakaa vizuri. Hiyo nayo nafikiri sijaifundisha. Ngoja niifundishe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ya muhimu kufundisha au sio ya muhimu? Haya ndio mambo ya muhimu sana ambayo natakiwa uyajue. Yaani usikurupuke tu. Nilishafundisha hapa juzi juzi tu siku za nyuma nikasema kuna ule muonekano au ishara. Nikasema hiyo ni nini? Ule muonekano wa mtu au ishara ni nini?
Tatizo lililoko ndani.
Ni dalili ya tatizo, ni dalili kwamba ndani kuna nini? Kuna tatizo, si ndio? Ehe. Sasa ugonjwa ni nini? Kwa mfano unapomwombea mtu anapona, ile imekuwa ni dalili ya nini?
Tatizo.
Ya tatizo.
Tatizo.
Ile ni ishara kwamba kuna tatizo ndani ya huyu mtu, na hilo tatizo usiwaze, ni giza. Yaani usihangaike kuwaza. Amen.
Amen.
Ehe. Maana yake ile ishara unaweza ukaiondoa. Kwa mfano, nitoe mfano rahisi. Mtu anapoumwa na kichwa, anatetemeka, ana homa kali, akimeza Panadol, kichwa hakipoi, kutetemeka sikunaisha, lakini tatizo limetoka.
Kinapoa. Ndiyo. Hapana.
Anapata unafuu wa kitambo tu, lakini tatizo liko pale pale. Sasa unapomwombea mtu yoyote akapona, hiyo ni Panadol tu amemeza. Asili iko pale pale, giza liko pale pale, halijaondoka mpendwa, na halitaondoka kwa maombi. Sasa ndio tatizo. Ingekuwa giza na pepo vinaenda kwa pamoja, ukipiga ile kwa jina la Yesu, pepo anatoka na giza linafuata nyuma. Ukipiga tu kwa jina, hata kabla hujamaliza vizuri, pepo yeye aishakimbia. Kwa nini pepo akimbie kwa haraka? Kwa sababu yeye hana haki ya kukaa ndani ya mtu.
Yeye ameitwa pale kwa kazi. Sasa yule aliyemuita akivamiwa, yule mtumwa wake anakimbia. Hata pale nyumbani kwako ikitokea vurugu, kama kuna mtu anakusaidia hapo nyumbani ndio utaelewa. Yeye anarudi kwao kwa sababu yeye hakufuata vurugu, yeye alifuata kazi. Sasa kazi ikiisha, anawaachia fujo zenu, anaenda. Anasema bwana, mimi nilikuja kufanya kazi hapa. Sasa sio hizi vurugu. Vurugu gani hizi? Sio hizo zilimleta. Pepo anapokuja ndani ya mtu haji kufanya vita na watu wanaoenda kumwombea yule mtu. Yeye amekuja kufanya kazi zake, kuharibu, kuchinja, kuua, kuharibu, kuiba. Ndio kazi zake. Yeye ni mtendakazi. Sasa ile nyumba ikivamiwa, ile kazi sio hiyo ilimleta pepo. Pepo anaondoka zake, anawaachia vurugu. Giza aliondoka kwa sababu giza ni asili. Hebu sema giza ni asili.
Giza ni asili.
Na giza umelipata sio kwa kutenda dhambi, giza umelipata kwa haki ya pale ulikozaliwa, kwamba umezaliwa kwenye kizazi ambacho kinaishi giza. Kwa hiyo utaishi maisha ya ulikozaliwa kwa haki. Yaani sisi kuishi gizani sio kwa eti kuna dhambi ulifanya. Hiyo dhambi si ulishatubu. Kwanza umerudi umempata Yesu kwa kutubu dhambi, si ndio? Sasa hiyo si ndio ilikuwa njia rahisi kabisa? Eti jamani. Sasa wewe fikiri umetubu ukasema unaye Yesu. Ni sawa kabisa. Giza limeondoka. Giza halijaondoka bwana. Giza halijaondoka kwa sababu giza halijakuingia, wewe ndio umeliingia. Hivi kati yako na Tanzania nani ameingia mwingine? Wewe si ndio umezaliwa Tanzania? Hii ardhi si ilikuwepo? Wewe si umeikuta? Na leo unaitwa mwana nini? Mwananchi, manake mwana ardhi. Wewe ni mtoto wa hii ardhi. Mwana manake mwana wa nchi. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa nani? Wa hiyo ardhi. Kwa hiyo umezaliwa kwenye hii ardhi. Utaishi maisha ya hii ardhi. Ukichukia haya maisha inabidi uhame nchi. Sasa ukihama nchi haisaidii. Sasa ndio maana Yesu akaleta aina ya maisha mapya, anasema ni kuzaliwa. Umezaliwa kwenye hiyo nchi. Sasa mimi nitakuzaa mara ya pili kwa neno langu. Alafu sasa nitakupeleka, nitakupa, utaishi ile nchi ambayo nilikuandalia tangu mwanzo, kwa maana ya kuumbwa kwako. Amen.
Amen.
Na ndio maana ile nilifundisha Jumapili juu ya ule mfano wa Ibrahim. Silifundisha Jumapili? Au sikufundisha hapa? Mnaanza kukaza macho sasa. Nilifundisha au sikufundisha? Nilifundisha bwana. Nikasema Mungu alipokutana na Ibrahim, watu hudhani kwamba siku ile alipokutana ndio Mungu alianza kuwaza kwamba sasa Ibrahim huyu nataka nimtoe kule kwa baba zake, alafu nimpeleke kwenye ile nchi ya ahadi. Nimpe na nchi. Unafikiri siku ile Mungu amekutana na Ibrahim ndo alimpa nchi?
Hapana.
Ile nchi ilikuwa ni sehemu ya kwake ya kuumbwa, ilikuwa ndani. Ndio maana kwani hakuna watu ambao Mungu aliongea nao? Hakuongea na Nuhu. Kabla Ibrahim hakuongea na Nuhu.
Aliongea.
Aliongea na Nuhu, kwa nini asimpe nchi? Na wakati alifanya kazi nzuri sana. Hivi kati ya Nuhu na Ibrahim kwa kazi, kwa ule mwanzo, nani alifanya kazi nzuri sana? Nani alifanya kazi ya gharama? Alijenga safina kwa miaka mingapi? Safina ilijengwa kwa miaka mingapi? La, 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 la. Safina ilijengwa kwa miaka mingapi? Haya, sasa katafute safina ilijengwa kwa miaka mingapi na Ibrahim alisafiri safari ya miaka mingapi kwenda kwenye nchi ambayo Mungu alimpa. Ibrahim hana chochote alichofanya, alifuata tu maelekezo yasiyokuwa na gharama yoyote. Lakini Nuhu alijenga safina, miaka inajengwa. Lakini kwa nini hakuna jambo lililoendelea baada ya pale? Ile ni namna yake ya kuumbwa ilizuia. Manake kwa kusudi lile aliumbwa. Na Mungu alipokuja kumtokea Ibrahim kwa kusudi lile aliumbwa. Mungu hana jambo jipya akitokea kwako leo akaongea na wewe. Hana. Hana, hebu sema hana.
Yaani akija kwako ataongea na wewe kama wewe kwa namna ulivyoumbwa tu basi. Leo watu ukisema Mungu amenitokea usiku, amesemaje? Amesema atanibariki, amefuta machozi yangu. Mpendwa, elewa kitu kimoja. Hakuna jambo jipya Mungu atasema na wewe leo nje alivyokuumba tangu mwanzo. Hakuna. Ndio maana unaona anapomtokea Ibrahim anatoa maelekezo tofauti. Anapomtokea Nuhu anatoa maelekezo tofauti. Anapomtokea Musa anatoa maelekezo tofauti. Anapomtokea Elia anampa maelekezo tofauti kama alivyoumbwa. Sasa ukienda kuomba kwa Mungu wa Elia, yale yalikuwa ni maisha ya Elia kama alivyoumbwa. Leo umeng'ang'ana pale katika jina la Yesu. Mungu wa Elia ndo anatembeaga na moto. Sasa Mungu wa Elia hao wachawi wananizuru hapa kijijini. Leo nitawakomesha na moto wa Mungu wa Elia. Mungu wa Elia ni kama alivyoumbwa. Mungu wa Ibrahim ni kama alivyoumbwa. Mungu wa Musa ni kama alivyoumbwa. Mungu wa Daniel ni kama Daniel alivyoumbwa. Kwa hiyo Mungu hujifunua kwa mtu wake, hawezi kujifunua kwangu nje ya alivyoniumba. Ukiona Mungu amekutokea akasema na wewe, take note kwamba leo nimepata angalau ufahamu wa maisha yangu. Kumbe mimi ni wa namna hii. Hiyo ndo hatua ya kwanza ya muhimu unayopaswa kuijua kwamba leo nimeanza kujua aina ya maisha yangu. Kwa sababu yeye aliyekuumba akikutokea leo hawezi kusema na wewe neno lolote nje ya vile alivyofanyaje, alivyokuumba. Hawezi. Kwa hiyo alipomtokea Ibrahim, sasa watu wote wakisoma wanajua si yaani yule Mungu alimtokea Ibrahim hata mimi atanitokea tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kweli atakutokea, lakini sio yule Mungu wa Ibrahim, ni yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Akikutokea atakutokea kwa namna ya kwako. Mwingine akichukua kopi pale akasema mimi basi yule Mungu alimtokeaga Godi yule, na huyo ndio Mungu wangu kuanzia leo. Utaomba sana. Wewe nenda kaombe na kukesha. Kwa hiyo kuta mtu anasema wewe muamini Mungu wangu, hajui anachosema na wewe hujui unachosikia. Wote ni kama walevi wawili wamekutana. Wameshalewa, hajui, hakuna mmoja anayemsaidia mwingine. Hakuna Mungu wa sisi, kuna Mungu mimi. Amen. Ndio maana sasa haya maisha utayajuaje? Ngoja uzaliwe mara ya pili uanze kukulia wokovu, uanze kujengwa, uone ile aina ya maisha yako itakapotokea tofauti na ule yako naye hivi mnakaa pamoja, lakini maisha yanabadilika. Unaona aina ya maisha yako tofauti na ya yule mwingine. Mnaweza mkaenda wote pamoja, wote ile aina yenu inakuwa kama inafanana kabisa, lakini lazima pawepo na kitu kimoja kitakachowatenganisha, kwa sababu hakuna mtu anayefanana na mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo ile namna ya Mungu kuniumba mimi, huyo ndiye Mungu wangu, lakini sio Mungu wetu. Na ile namna ya Mungu kukuumba, hiyo ndo namna, huyo ndiye Mungu wako na sio Mungu wangu. Lakini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen.
Amen.
Ngoja kwanza nifundishe hichi kitu ili usiondoke hapa na tofauti ya maana ulichoelewa. Huyo Mungu wangu lazima niwe na uwezo wa kumtambulisha. Amen.
Amen.
Na huyo Mungu wako na wewe uwe na uwezo wa kumtambulisha. Ile namna ya uwezo wa kumtambulisha huyo Mungu wako na ile namna ya uwezo wa kumtambulisha Mungu wangu, hiyo ndio inayotuunganisha pamoja na kutufanya tuitwe wana wa Mungu. Amen.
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 Na umesikia toka umekuja hapa, unaona ile namna yetu ya kuomba ina utangulizi, inao au haina?
Nao unafanana,
Unafanana au haufanani? Kwa nini tunaomba vile?
unatambulisha.
Ule ndio utambulisho. Unaposema Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu, Baba wa Mwokozi wangu, Baba wa Mkombozi wangu Yesu Kristo. Huyo Bwana Mkombozi na Mwokozi ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai anayeitwa nani? Yesu. Kwa hiyo sasa Mungu ninayemwabudu mimi na Mungu unayemwabudu wewe, kama yule Mungu wako na kama ndiye Mungu wangu, sio sisi tuna uwezo wa kujiunganisha. Sisi tunaunganishwa na mmoja tu anayeitwa nani? Mwana wa Mungu aliye hai anayejulikana kama nani? Yesu. Eh? Kwa hiyo tukiwa wawili hivi au watatu au elfu, kama huyo Mungu ni Mungu wetu wote, ule utambulisho ndio utakaosema kwamba hawa Mungu wao. Lakini eti tumesimama hapa, twende bwana. Sasa hapa leo, sasa leo tuombe kwa Mungu wa Godi. Kwa Mungu wa Godi tena? Okay, sawa, hebu anzieni. Hiyo ni miungu. Sisi wote tunaunganishwa mahali pamoja tu, mwana wa Mungu aliye hai anayeitwa nani? Yesu. Na tunamwabudu Mungu aliye hai ambaye ni nani? Ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maanake tukitaja ile Bwana, maanake mwenye vyote, mwenye mbingu na nchi, dunia na wote wakao ndani yake, ndio maana ile Bwana. Huyo ni nani? Kule ndani ya familia. Sasa tunaposema Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maanake huko ni ndani ya familia. Kuna baba, kuna mwana anayeitwa Bwana, maanake mwenye vyote, alafu kuna anayeomba ambaye ni mimi au wewe. Ile namna ya kuomba kwako, yale maneno ya utangulizi yanaonesha wewe unamuomba nani. Amen. Lakini ukienda ukaanzisha eti Aisha, unasali kule kwa nani kule, Aisha yule Mungu wake yule, hebu tumjaribu na yeye. Utamaliza miungu yote ya kwenye Biblia, utahama, utakuja kwa ya unakoabudu, utakuja kwa wakwangu, utamaliza, utaenda kwa rafiki yako, utamaliza, utaenda kwa mhubiri fulani. Mpendwa, yani wewe unaendelea kutengeza miungu tu, kwa sababu wote hapa sisi tunapambana jinsi ya kutoka kwenye nini? Miungu. Sasa leo itakuwaje uombe kwa Mungu wangu ambaye wewe humjui? Unaombaje? Eti mamangu wewe unanijua? Sasa mimi nikisimama tu mbele yako nasema yule mtumishi wa Bwana yule ana nguvu za Mungu kweli yule. Hebu tuombe kwa Mungu wa fulani. Mungu wa fulani, hiyo ni miungu. Mungu wetu ni mmoja tu na utambulisho wake ni mmoja tu. Tukitaka kujua hao watu wanamwabudu Mungu wa kweli ni utambulisho. Wakisema tofauti ule utambulisho, ampendo wewe beba pochi yako nenda nyumbani. Hakuna mtu atakuuliza wala shetani hakuwezi. Amen. Kwa sababu wote, kila aliyezaliwa na mwanamke ni tatizo. Hata ule unayesema Ibrahim naye ni tatizo, Musa ni tatizo, Danieli ni tatizo, kila mtu ni tatizo. Kwa nini? Amezaliwa gizani. Ni mmoja tu ambaye hakuzaliwa gizani, anaitwa nani? Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo hakuzaliwa gizani, amezaliwa nuruni bila kuchanganya, akaletwa kwetu kwa njia ile ile iliyomzaa. Ndio maana akaja kama mwana, hakuja kama mwokozi. Anasema katika ile Yohana 3:16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, sio mwokozi. Mwana maana yake asili, maana yake aliyemtoa alimtoa mwana, maana yake nyuma yake huyo ni nani? Ni Baba. Amemtoa Mwana aende ulimwenguni akaufanye ulimwengu kuwa wana kwa njia ya kumwamini mwana wa Mungu aliye hai. Ukisema Yesu tu, nao Yesu amesha kuwepo wengi. Sasa Yesu ni wengi. Kuna hata wengine wamezaa mtoto anamuita naye Yesu. Sasa huyo naye ni Yesu sasa. Ukisema Yesu haitoshi, lazima umalizie kwamba huyu Yesu naye mtaja nini? Mimi ni yule ambaye ni mwana, alafu ni wa Mungu. Sio Mungu tu, Mungu mwenyewe ni hai, sio Mungu mfu. Miungu yote ni wafu. Mungu pekee aliumba mbingu na nchi ndiye Mungu aliye hai. Ule utambulisho tu ukiuelewa. Pendo, mimi nawashauri kitu kimoja. Kama una mambo mengi, usiombe mambo mengi. Kuna mambo mengi unayoyapitia, maombi yako hayatatatua chochote. Chukua ule ukweli hata mstari mmoja tu. Lala nao, amka nao. Lala nao, amka nao. Kadri unavyozidi kuwa maisha yako, maana yake kwa kadri unavyozidi kujijenga ndani yako, ndivyo jambo jipya linavyozidi kuonekana ndani yako. Na kwa kadri jambo jipya linavyozidi kuonekana ndani yako kama maisha mapya, ndivyo yale maisha ya zamani yanavyozidi kupotea. Na ndivyo mabadiliko yanavyoanza kutokea kwako. Sisi tuliamini kwamba tutashinda kwa maombi yetu. Ndio maana leo tuna ligi za maombi. Ukutana na mpendwa mwenzako anakuambia mimi nilikuwa siku 3 mlimani. Siku 3. Nasema huyu hajaelewa, mimi nitaenda 7. Anaenda 7. Sasa unaenda kumuomba Mungu au unashindana na mwenzio? Hao ni mashindano. Hao ni maombi. Ni mashindano kati ya giza na nuru au mashindano ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, amesema hapana jina jingine tulilopewa. Imeandikwa wapi?
Matendo 4:12.
Matendo 4:12 anasemaje?
12.
Soma hapo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu,
Kwa maana hapana jina jingine. Hebu sema hapana jina jingine.
Hapana jina jingine
Chini ya nini?
chini ya mbingu
Chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kufanyaje?
kuokolewa kwalo.
Kuokolewa kwalo. Wala hapana jina jingine. Hebu sema hapana jina jingine.
Hapana jina jingine.
Sasa wewe una majina mangapi? Ajiulize tu hapo. Maana si maisha yetu tunatafuta njia za mkato. Hizo njia za mkato kila mahali ukienda unakuta diversion. Maana yake njia ya mkato ya kuzunguka. Achana na hii hapa inasumbua, zunguki hapa hivi. Wala hapana jina jingine walilopewa nani? Wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko sawa mpaka hapo?
Amen.
Kuna mwenye swali? Aha, karibu.
Naomba kuuliza, namna ya kuumbwa ndo sababu ya kuumbwa kwetu? Namna unayoifundisha hapo ndio sababu za kuumbwa kwa mtu au ni vitu viwili tofauti?
Naomba uliza tena.
Namna ya kuumbwa, kwa mfano ule mfano uliotolea wa Ibrahimu kwamba ile nchi alishaumbwa nayo ndani. Je,
Swali lako linasema ile namna ya kuumbwa ndio maisha yetu, au mnasemaje?
sababu ya kuumbwa kwako, sababu Mungu amekuumba na kitu fulani kwamba utakitimiza kwa ajili yake katika hii dunia.
Mungu amekuumba na kitu fulani kwamba utakitimiza katika hii dunia.
Hiyo ndo namna unayoisemea ya kuumbwa kwa mtu. Maana sisi hapo nilikuwa nataka kutofautisha sababu ya kuumbwa kwa mtu na namna ya kuumbwa kwa mtu, kama ni vitu viwili tofauti au
Ndio. Ndio. Sio na vitu vile tofauti, ni kitu hicho hicho.
hicho hicho. Sasa hapo swali langu linasema hivi, Mungu anaweza kubadilisha namna ya kuumbwa kwa mtu kutokana na mazingira yaliyokukuta huku mbele?
Ndio.
Au inabaki vile vile? Kwa mfano Mungu
Yaani Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu kutokana na mazingira aliyokutana nayo kwenye maisha yake.
Kwa mfano
Kwa mfano.
labda huyo hapa amepewa mkono huu labda uwe ndo sehemu ya kutimiza kuumbwa kwake. Sasa ule mkono amekwenda huko mbele kwenye giza, umeshambuliwa, labda umekatwa, anaweza kutimiza ile namna yake ya kuumbwa wakati mkono ule hana alioumbwa nao kama kifaa cha kutumia.
Hapo nimekuelewa. Yaani kwa maana huyu mtu ameharibiwa, si ndio?
Ndio.
Sawa. Nani anaweza kumjibu hilo swali? Kifupi sana ni hivi. Haya maisha yote ya mwili na ya roho yote huendeshwa kwa jinsi ya roho na yote hupatikana kwa jinsi ya roho. Amen. Yote hupatikana kwa jinsi ya nini? Ya roho. Kwani wewe hujawahi kuona mtu hana mikono analima? Eh? Haujawahi?
Shaona.
Hujawahi kuona kipofu anasoma anapata PhD?
Shaona.
Sasa anasomaje bila macho mpaka anafika huko? Ile namna yako ya kuumbwa haihitaji chochote kwenye mwili. Hebu sema haihitaji chochote.
Haihitaji chochote.
Ushahidi tu ni ile namna ya watu ambao wamezaliwa wana vipawa na wamekosa baadhi ya viungo na wanafanya vizuri kuliko wenye viungo vyote. Vizuri sana, na ile nguvu yake ya kufanya yani ni kubwa mpaka inakuogopesha na unaifeel, yani unaisikia kabisa akiongea, unasikia kwamba kuna nguvu inaongea kutoka kwa huyu mtu, sio yani sio kwamba anaongea tu, bali kuna nguvu inaongea. Hamjaona? Kwanza hiyo ni moja, lakini mbili, uelewe kwamba uumbaji ulikamilishwa tangu mwanzo kwa maana ya mwisho. Maanake kwa sababu uumbaji una mwanzo na mwisho kwa pamoja, mwanzo na mwisho kwa pamoja. Yaani ule mwanzo na matokeo ya huo mwanzo vyote huishi pamoja. Ndio maana sasa unakuta ili niweze kuibua ule mwanzo kama mwisho wako, lazima uende hatua ya ngapi? Ya pili, ambayo inaitwa nini? Ukombozi. Huu ukombozi ndio unaibua ile namna yako ya kuumbwa ndani na kusababisha iweze kuishi, kwa sababu huwezi, kwa mfano yani, unaweza ukawa unatamani labda kuendesha gari, lakini kama hujui kuendesha gari, yale matamanio umetengwa na yale matamanio yako kupitia kitu kinachoitwa kukosekana kwa nini? Kwa ufahamu. Kukosekana kwa ufahamu kuna kutenga na maisha yako. Umeelewa? Sasa tunapojifunza hapa hivi, moja ya sababu kubwa ya kujifunza ni nini? Ni ili yale maisha yako ya kuumbwa tunayajengea ufahamu, ili sasa uweze kuyaishi kama wewe, kwa sababu huwezi kuishi kitu usichokijua. Maisha yoyote mtu anayoyaishi ni yale anayoyajua. Ukikuta mwalimu manaka anajua, amejifunza, dereva amejifunza, fundi wa kujenga amejifunza, mfugaji amejifunza, mkulima amejifunza, mpishi amejifunza. Hakuna maisha yanaitwa maisha ya mtu ambayo hakuna elimu inayomuunganisha na yale maisha. Lazima iwepo elimu au ufahamu unaomuunganisha na yale maisha. Ule ufahamu ndio hujulikana kama elimu. Amen. Sasa ile namna ya kuumbwa kwetu tutaiishije kama hatuna ufahamu wake, si ndio? Na ule ufahamu unapoupata, uangalie vizuri hapa, ule ufahamu unapoupata unafanya nini kwako? Ule ufahamu unakujenga tu, hauna kazi ingine, ni kukujenga tu mpaka uwe.
Ufanane na maisha yako. Sasa yale maisha yako yapatikane sasa kwenye akili yako, yametafsiriwa na yanaishi kwenye akili na yameshaenda mpaka kwenye eneo la kupambanua, kwa sababu ile namna ya kupambanua ndio inayolinda yale maisha yako na maisha mengine visichangamane, na kuwa na uwezo wa kutofautisha maisha yako na mengine katikati ya maisha mengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Tuko sawa mpaka hapo? Nani mwenye swali? Swali? Lipo? Haya maeneo mawili, hizi kanuni mbili za msingi za jinsi ya kutoka gizani zimeeleweka? Eh? Zimeeleweka? Hizi kanuni mbili za msingi za jinsi ya kutoka gizani zimeeleweka? Kwamba kuna kanuni ya kwanza, lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Kanuni ya pili, unaenda kwenye hatua ya pili inaitwa nini? Ukombozi. Kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini? Nimesema ni kutoka. Na ukombozi maana yake ni nini? Ni kutoka. Sasa ile kutoka ya kuzaliwa ndio inayojenga msingi wa kutoka kwa namna ya ukombozi. Kwa hiyo ile namna ya kuzaliwa ikikosekana, ile hatua pili inaitwa ukombozi haiwezi kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ile kuzaliwa mara ya pili ndio inayokujengea haki ya maisha mapya. Ule msingi wa haki unajengwa kwenye kuzaliwa. Halafu hatua ya pili ni ya ukombozi ambao hujulikana kama mchakato, ambao huo kazi yake ni kukujenga na kukufanya uwe au uishi yale maisha halisi ya kule ulikozaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Pia hapa kwenye ukombozi ndiko kunakobadilisha ile namna ya fikra na mawazo ambayo ulikuwa nayo mwanzo na kukupa fikra na mawazo mapya ambayo yanaendana na maisha mapya au asili mpya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuzaliwa mara ya pili na ukombozi ni mapacha, haviachani. Amen.
Amen.
Sasa angalia, ni kweli tumeomba maombi ya ukombozi muda mrefu, si ndio?
Sana.
Sasa tuje tu kwenye hesabu ya sasa, tuache ushabiki wa dini na maandiko na kila kitu, tuje kwenye ukweli. Kweli yale maombi tunaomba yatatutoa utumwani? Eh? Yatatutoa gizani? Kwanza uelewe, sisi tunatafuta ukombozi, tunajua unapatikana kwa njia ya maombi. Ukombozi haupatikani kwa maombi. Ukombozi unapatikana kwa kujengwa. Manake kitu chochote kinachojengwa kina mwanzo. Ule ujenzi kuna mahali unakoanzia na kuna mahali unakoishia. Pale unakoanzia ndiko hujulikana kama asili au mwanzo. Eh? Eh?
Amina.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili na ukombozi haviachani. Kuzaliwa mara ya pili ndio inayotengeneza ile asili ya maisha mapya, na ukombozi ndio unaosababisha ukue katika yale maisha mapya. Ukue, na kipimo cha kukua kimeandikwa. Amesema mpaka ufikie cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Sasa umeona kufukuza pepo hapa? Umeona kuvunja nguvu za giza? Umeona kuua wachawi? Hivi ngoja nikuulize swali. Hivi nionyeshe sasa kwa ushahidi kwamba mimi naweza nikawa sababu ya wewe kutokufanikiwa. Haya. Hivi kama mimi ndio sababu ya wewe kutokufanikiwa, nisipokuwepo utafanikiwa? Ngoja tuende taratibu. Yaani Wengi wanaamini kwamba mafanikio yao yamezuiliwa na watu, wachawi, mapepo, vifungo sijui vya nini vya giza. Ni sawa, na tumeishi hapo miaka yote. Sasa nionyeshe jinsi ambavyo pepo akitoka umejengwa. Umejengwa. Hivi pepo akikutoka saa ile ile unajua moja jumlisha moja ni mbili. Moja jumlisha moja ni mbili. Hiyo unaipata kwa kutoa pepo au kwa kujifunza? Kuwa mwalimu. Si mtu amekuwa mwalimu na mapepo anayo. Si mtu amekuwa daktari na mapepo anayo. Mtu mwingine anarusha mpaka ndege na mapepo anayo. Lakini fikiri ile elimu ni sehemu ya hekima ya Mungu duniani. Imeweza kudhibiti hata giza lisiweze kumvuruga. Si ndio? Elimu ya kawaida. Sasa wewe huwezi kujiuliza toka wakati wote umekaa kanisani unavunja nguvu za giza. Wewe huwezi kuona kwamba kuna kitu ulikuwa unakosa. Kama daktari ana mapepo na anatibu mtu. Kwanza sio anatibu tu, amesoma mpaka amekuwa daktari na pepo lipo. Limemsumbua, limemtaabisha, lakini ile hali yake ya ndani kupigania nini anachokiona ikawa kubwa. Kwa neema ya Mungu akawa daktari na pepo lipo, alijatoka. Anatibu watu na wanapona. Sasa kila anachokiishi ni pepo lilitoka akawa hivyo au alisoma? Alisoma. Na kuonyesha umuhimu wa kujifunza. Lakini sasa tatizo ni elimu nayo ni adimu. Hilo ndo tatizo lingine. Elimu ni adimu. Lakini na kuonyesha umuhimu wa kujifunza elimu ya maisha mapya ya nuru. Kwamba hii kama hii ya kawaida tu, daktari anatibu mgonjwa na pepo analo. Yaani amehama na nyumbani kabisa, ana nyumba ndogo kule, anaanzisha maisha mengine, ametelekeza watoto. Unakuta mtu ni profesa kabisa. Ameacha mke hapo na watoto, ameenda kuishi maisha mengine. Lakini akiingia darasani, ananyoosha hivi. Akitoka pale gizani. Kwa nini ile giza lisimzuie mpaka ashinde na kufundisha? Kwanza asipate ile elimu. Limeweza. Sasa huwezi kuona giza ni kitu kidogo sana. Kwa nini wewe linakushinda? Kwa sababu hauna chochote unachojengwa nacho. Umebaki tu kuvunja nguvu za giza. Kumkamata mkuu wa anga. Mkuu wa anga lipi mpendwa? Jifunze, hebu sema jifunze. Lakini tatizo ni elimu ya nini? Ya kweli. Hiyo ndio adimu. Ila ukweli ni kwamba namna ya kuishi maisha ambayo Mungu alikukusudia ni moja tu, kutengeneza mfumo wa maisha mapya. Bas. Bas. Kwa kadri unavyojengwa ndivyo unavyozidi kulishinda giza. Kama elimu ya dunia hii tu imeweza kuzuia pepo lisikuzuie usio mwalimu, si zaidi sana elimu ya nuru? Kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi maanake dunia isingekuwa na kitu chochote. Kusema pepo imezagaa, giza liko kila mahali, lakini bado kuna maisha yanaendelea na yanakuwa baraka ya watu. Si zaidi sana elimu ya nuru kwamba itazalisha watu mara 10 ya hao walio na kiwango cha ubora. Amen. Lakini watazalishwaje kama hakuna maarifa? Anasema watu wangu wana juhudi, lakini sio katika nini? Maarifa. Katika Warumi amesema bidii ipo, juhudi ipo, lakini sio katika maarifa. Sio katika maarifa. Na kwa sababu ile bidii imekosa maarifa, haiwezi kuzaa matunda. Sasa angalia ile bidii ya dunia hii ikijumlishwa na wale maarifa ya shuleni tu, haizai matunda? Inazaa matunda. Sasa bidii ya huku kwenye Ukristo au kwenye ulokole au kwenye wokovu, bidii ipo, lakini imekosa maarifa ya hayo maisha. Kwa sasa yale maombi yetu na bidii zetu Na jitihada zetu haziwezi kuzaa matunda. Kwa nini? Zimekosa maarifa. Sasa unagundua kwamba maarifa ni zao la ufahamu, ufahamu ni zao la elimu, elimu ni zao la kusikia au kujifunza. Sasa kama tumekosa maarifa, maanake tumekosa namna ya kujifunza, na kwa sababu hiyo hatuwezi kulishinda giza. Maombi yetu yangekuwa na maarifa, yangekuwa na matokeo makubwa, lakini maombi yetu yamejaa kulialia tu na haisaidii chochote, haisaidii chochote. Bwana asifiwe. Ndio, karibu.
Kuna kitu nataka niulize. Umeongea kwamba uumbaji una mwanzo na una mwisho. Sasa kwa hii neema ambayo tumeipata ya nuru, kuna watu maisha yao yameshaharibiwa toka mwanzo.
Yamesha?
Yameharibiwa toka mwanzo.
Ndio.
Na ukija kuangalia ni ngumu kuyapata tena.
Wewe umejuaje ni ngumu kwanza?
Haya.
Wewe eleza tu kwanza.
Natoa mfano lakini kama labda umri wa mamangu hapa. Haitakiwa labda awe mwanajeshi. Lakini sasa hakufikia kwa mwanajeshi. Labda alijaribu kusoma ikashindikana kutokana na maisha aliyozaliwa. Sasa lakini Mungu ashamuumba awe mwanajeshi. Lakini mazingira yamekataa. Na amejikuta sasa ameshakuwa mtu mzima huu, hawezi tena kuanza darasa la kwanza ili afikie
kwa mwanajeshi
ya wanajeshi. Sasa hapo inakuwaje?
Hilo ni swali la msingi. Jibu ndio au hapana? Ndio. Ndio. Mbona mnaitikia ndio kwa sauti ya chini? Ndio. Nataka nijibu kwa kifupi. Shika sana hii. Maisha ni mfano wa mti. Sawa? Maisha ni mfano wa nini? Wa mti unaozaa matunda yake kwa wakati, si ndio? Maisha ni mfano wa mti una matawi, si ndio? Matawi kisha matunda. Na sio matawi yote yanayozaa. Amen. Maisha ya mtu, ile namna yake ya kuumbwa, ina maisha na visaidizi vya hayo maisha. Ina maisha na visaidizi vya hayo maisha. Kila mbegu ina maisha na visaidizi vya hayo maisha. Ukipanda punje ya muhindi, siku ile mbegu ya muhindi ikiota, unaona mahindi? Unaona nini? Unaona majani na mabua, na bua likipanda juu. Kile ulichopanda kinakuja kutokea kwenye hatua ya wapi? Ya mwisho. Lakini toka kuota kwake, yale ni maisha tayari. Amen? Ni maisha tayari. Lakini ule muhindi ukikua, usipofikia mahali pa kutoa ile mbegu, pa kutoa lile tunda, lakini bado ile mbegu iliishi. Imetoa visaidizi ila haikufika mwisho. Sio, umenielewa? Ehe. Yale yote kwa ujumla ni maisha ya ile mbegu. Na watu wengi wameishi maisha bila kufikia matunda, na bado maisha yakawa ni mazuri tu, kama hujui basi kuambia leo. Shika, unaelewa? Kwa sababu maisha, nataka muelewe kitu kimoja. Tunapozungumzia kwa habari ya maisha ya nuru na giza, maana yake tunazungumzia tu kwa habari ya ule mwanzo. Lakini matumizi yote yatakayotumiwa na ule mwanzo, mwanzo wowote hauna jinsi ya kutengeneza matumizi nje ya kilichoumbwa. Kwa hiyo mwanzo wowote unaoishi utatumia ile namna yako ya kuumbwa kuishi. Mwanzo wowote, uwe wa nuru au wa giza, yale maisha yako yataendeshwa kwa kadri ya ulivyoumbwa, sawa sawa na ulivyoumbwa.
Yaani giza haliwezi kutengeneza kitu kipya. Giza lipo kuendesha maisha yake linatumia uumbaji. Maana yake haliwezi kuumba, ila linatumia uumbaji kuendeshea maisha yake. Yaani hapa ulipo, kila aina ya uharibifu unaouona kwenye maisha yako, kelele zote unazopiga, elewa kwamba giza limetumia namna yangu ya kuumbwa kutengeneza haya yote, na yamekuwa kero kwako. Lakini giza halijafanya chochote kipya, ila namna yako ya kuumbwa ndio hiyo hiyo malighafi inayotumiwa kinyume chako kufanya maisha ambayo yatakufanya ulie. Ndio maana sasa tunapotengeneza mwanzo mpya, kwa maana ya asili mpya, tayari tunaanza ile ndio vita kamili ya roho, kwa sababu inafanyika pale kwenye mwanzo kabisa. Tukiondoa giza tukaweka nuru, maana kile namna ya giza kutumia ile namna ya maisha yako ya kuumbwa kama kuendeshea kazi za uharibifu inaanza kukoma naturally. Yani yanaanza kufa kifo cha asili, natural death, kwa sababu ule mwanzo umeondolewa. Tuseme, ngoja nichore hapa ili tuone vizuri. Ile namna yetu ya kuumbwa, si ndio? Tuseme hii ni kuumbwa, si ndio? Hii ndio asili, si ndio? Asili ya kuumbwa kwetu. Hii ndio kuumbwa, sawa? Hapa ni asili au mwanzo. Hapa kuna haya ndio maisha yetu, kwa sababu hatukuzuka tu. Tumekuja duniani tukiwa tumeshaumbwa, tukazaliwa, tukaishi kuumbwa. Ile asili ambayo tumezaliwa, pale tulikozaliwa hapawezi tuendesha nje ya kutumia jinsi yetu ya asili ya kuumbwa. Maana yake ukiondoa ile asili kama ni ya giza, ukiiondoa hili eneo linaishi asili mpya ya nuru, maisha yanakuwa ni yale yale. Yaani ile namna ya kutumia kilichoko kusababisha maisha ya huyo mtu inarudi pale pale kwenye kuumbwa kama malighafi ya kusababisha kila ambacho muumbaji alikitarajia akipate. Kwa hiyo tunachopambana nacho ni ile kubadilisha nini? Asili, ule mwanzo. Na huu mwanzo hatuwezi kubadilisha kwa maombi wala kwa kufunga wala kwa sadaka. Huo mwanzo tunaubadilisha kwa njia moja tu. Huu mwanzo au asili tuliupata kwa kuzaliwa. Kwa hiyo unaishi asili ya mahali ulikozaliwa. Tunabadilisha kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunaileta hapa. Tunatengeneza asili mpya. Ile asili mpya sasa inaanza kupata nguvu kwa kukua. Kukua kwake kunalingana na jinsi ambavyo unajifunza neno lile lile lililokuzaa, neno hilo hilo ndilo chakula. Linaitwa maziwa. Likisha kukuzaa linahama kwenye mbegu, linaenda kwenye chakula. Linaitwa maziwa yasiyogoshiwa. Ukianza kuishi hilo neno unakuwa, maana unapata ufahamu. Ule ufahamu unakufanya wewe na yule aliyekupa ufahamu kuwa kitu kimoja. Yaani inakufanya wewe na Roho Mtakatifu kuwa kitu kimoja kwenye jambo moja. Anasema wawili hawezi kutembea njia moja wasipopatana. Kwa hiyo ile asili mpya hapa inakupa ufahamu. Kwa hiyo ile nafasi yako inafanya kazi na ile nafasi ya mwanzo wako au asili yako mpya inafanya kazi kwenye eneo moja tu, jinsi ulivyoumbwa. Amen.
Amen.
Sasa ona, ukibadilisha hii asili hapa hapana shida. Amen. Hapa palishakamilishwa, uumbaji ulishakamilishwa tangu mwanzo. Shida ni asili. Tunachopambana kubadilisha ni asili, yaani ule mwanzo. Na huo mwanzo utaubadilishaje? Hauna muujiza mwingine, hakuna mkono utawekewa ubadilike, ni kuzaliwa. Ndio maana Yesu akasema hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Ni lazima. Hebu sema ni lazima. Tuko sawa?
Sasa angalia, wewe unaanza kuona, si unaona ile namna yako ya kupangilia maombi ya jaa karatasi, si unaona inapotea taratibu, kwamba leo naomba kipengele hiki, nashughulikia hiki, nashughulikia hiki, nashughulikia hiki, nashughulikia hiki. Unashughulikia nini? Unashughulikia nini? Hapa tuna kazi moja tu, pambana na hii asili ibadilike, alafu tukue. Ndio mama.
Mtumishi, mimi swali langu ni kwamba tunapoishi sasa binadamu sasa, tumeshazaliwa, tumekuwa nini, kuna wakati tunapata mafanikio.
Ndio tunapoishi kibinadamu, ndio ndio
Tukishapata yale mafanikio
ndio.
yanaondoka yale mafanikio yote, unabaki hauna kitu.
Yaani yale mafanikio tunapata mafanikio na yanaondoka, unabaki tena bila kitu.
Sasa yanaondoka. Wakati ule umepata yale mafanikio, nimeshaelewa kulikuwa kuna giza kwa asili uliokuwa umezaliwa mara ya kwanza, kuzaliwa kwa mara ya kwanza, yani kwa wazazi wako
Ndio ndio, sio kwa wazazi, kwenye asili ya kizazi, sababu na wale wamezaliwa hapo hapo.
asili ya kizazi. Sasa ulipokuwa umefanikiwa pale, na maana giza lilikuwa halipo.
Ndio ilikuwepo
Sasa mbona ulifanikiwa alafu umepoteza tena?
hivyo. Unajua ulifanikiwa kwani?
Nilishafanikiwa.
Ulifanikiwaje? Nini maana ya neno mtumwa? Nani anayekuwa na maamuzi kwenye kitu? Ni bwana au ni mtumwa?
Bwana.
Ni bwana. Sasa kama wewe ndio ulikuwa bwana, onesha hicho unachosema. Lakini kama ulikuwa mtumwa, muulize bwana wako, yale mambo yalikuwa hapa yameenda wapi? Mbona hukunishirikisha hata kuyaondoa hukunishirikisha? Maana yake kuna vitu vingi sijafundisha. Kuna eneo la bwana na mtumwa, si ndio? Yaani lile eneo la kwako lazima kwanza uitambue nafasi yako. Siku zote uishi nuru au giza, nafasi yako hujulikana kama nani? Mtumwa. Kama ukiishi gizani utakuwa mtumwa wa giza. Kama ukiishi nuruni utakuwa mtumwa wa nuru. Ile namna ya ownership hatuna. Hatuna. Kwa sababu ili uwe na ownership manake lazima uwe na uwezo wa mwanzo. Ndio maana hata hapa tunaishi kwenye nchi hatuna ile ownership. Ndio maana unalipa kodi. Unajua kulipa kodi maana yake ni nini? Kodi unalipa kukuonyesha kwamba hicho kitu sio cha kwako, ni cha yule unayemlipa kodi. Kiwanja chako si unalipia kodi? Wewe si unaitwa mwananchi? Kwa nini nchi isilipe kodi kwako, wewe ndio unalipa kodi kwa nchi? Kwa sababu wewe ni mtumwa wa hiyo nchi. Ile nafasi ya Bwana huna. Tuliumbwa tegemezi. Kuna nafasi tunakosa. Hiyo elewa siku zote. Hakuna siku wewe utakuwa Bwana kokote. Ndio maana Yesu akiisha kuwa mwana wa Mungu kwetu, ile namna ya kukutana na Yesu mara ya kwanza kabisa, tunakutana naye akiwa kama mwana wa nani? Wa Mungu. Tukishakutana, akisha kunifanya kuwa mwana, saa ile ile anaenda hatua nyingine, anakuwa Bwana kwa sababu alishapewa vyote na baba yake, na mimi nakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo utumwa uko pale pale, mvua inyeshe, jua liwake, utakuwa mtumwa mpaka mwisho. Lakini sasa sisi tukisha kuzaliwa mara ya pili tunakuwa watumwa wa Kristo na yeye anakuwa Bwana. Hivi unaposema Yesu ni Bwana, unajua hujui unachosema. Kila ukisema Yesu Bwana wangu, elewa anayesema hivyo ni mtumwa wa huyo Bwana. Na ili uwe na sifa ya kuwa mtumwa wa Yesu, lazima uzaliwe mara ya pili. Ndipo unapopata heshima na nafasi yako katika ufalme wa nuru inayojulikana kama mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo hapa ulipo, uwe gizani uwe nuruni, huna ownership. Hauna. Yaani huo ni uumbaji, sio kwamba imezuka tu kwa sababu ya machangamoto yaliyoko, hapana. Ndio kanuni ya uumbaji. Mtu aliumbwa tegemezi, maanake ataishi asili yake mwanzo mwisho. Akipoteza ile asili, ataishi asili nyingine, na ile asili bado itammiliki. Ndio maana unamilikiwa na giza na huliwezi, kwa sababu ni utaratibu wa kikanuni kwamba huna sifa ya mwanzo, na kama huna sifa ya mwanzo, huna sifa ya mwisho. Iwe ni kwa namna ya nuru, iwe ni kwa namna ya giza, ile namna ya kuwa mwanzo haipo na ile namna ya kuwa mwisho haipo. Ndio maana unaona ule kuna vyanzo viwili, Kuna mwanzo uharibikao na mwanzo usioharibika. Na hiyo mianzo yote miwili ndio inasababisha tu hapa tulipo leo. Sasa kile ulichonacho leo ni kweli kimeandikwa kwa jina lako, lakini sio cha kwako. Kitakuwa mali ya eneo la anayeitwa Bwana kwenye maisha yako. Lile eneo la Bwana ndilo linakumiliki wewe na kitenge chako na gari na nyumba na kila kitu. Huyu bwana akiamua kuuza, wewe ni mtumwa. Anasema mtendakazi anastahili posho lake. Sasa kama giza limekuiba, halina kitu litakulipa. Kwa sababu ili giza likupate lazima likuibe kwanza, alafu likuharibu au likuue. Kwa hiyo kuibiwa ndio hatua ya kwanza. Sasa giza likiwa bwana kwako, vile vitu vyote unavyosema hii mali yangu, yani unachekesha kwenye ulimwengu wa roho. Unachekesha mpendo, kama ni mali yako, mbona vinaondoka na unashindwa kuzuia? Tena kwa njia za kushangaza, unashangaa kitu mbona hata ionyeshi jinsi kilivyotoka. Yaani ukimwelezea mtu hata hakuelewi, anasema wewe umelogwa. Wewe sio bure, wewe umelogwa. Sio umelogwa mpendwa, ni swala la nafasi. Hakuna mwenye kitu hapa. Hakuna mwenye. Ndio maana anasema Ayubu akasema, bwana mimi nilikuja bila kitu na nitaondoka bila kitu. Yale maneno ni yaliongelewa na mtu mwenye ufahamu, anayejua kwamba mimi sina kitu, kwa sababu hata mimi mwenyewe sio mali yangu mwenyewe. Kwa hiyo sina kitu. Kama mimi sio mali yangu mwenyewe, sasa nina nini basi? Yule anayekumiliki wewe ndiye anayemiliki vyote vinavyohusu maisha yako. Wewe na hivyo vitu vyote ni mali yake. Kama ni giza, wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya giza. Kama ni nuru, wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya nuru. Wewe nafasi yako ni nini? Ni mtumwa ukiwa ni nuruni, au ni mtumwa ukiwa gizani. Nafasi yako ya mtumwa haibadiliki. Hebu sema haibadiliki.
Haibadiliki.
Mamangu, tumeelewana vizuri? Sasa nini maana yake? Sasa unapoenda nuruni, unakutana na Bwana halisi. Hebu sema unakutana na Bwana halisi.
Tena Bwana halisi.
Kama ukikutana na Bwana halisi, na ile nafasi yako ya mtumwa sasa inasoma halisi. Kwa hiyo kunakuwa pale ni halisi kwa halisi. Hiyo nitakuja kuifundisha vizuri, ili nikuoneshe jinsi ambavyo Petro, Yesu alipoongea na Petro alimaanisha nini. Maana alimwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwamba. Alafu akamwambia wewe utaitwa tena Kefa, utaitwa Petro. Petro maana yake ni kipande cha mwamba. Ni kipande cha nini? Cha mwamba. Maana yake kipande ndicho kinachotoka kwenye mwamba. Sio mwamba ndio unatoka kwenye kipande. Yaani akimuonesha Petro ya kwamba Petro, yani ile asili yako sasa inatokana na mimi, kwa sababu hata sauti ya Baba unaisikia moja kwa moja baada ya kujibu lile swali. Na Yesu akamwambia sio damu na nyama vimekufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni. Akamwambia wewe Petro, yani ile asili kwako imeshashika. Wewe una ka sehemu ka ile asili yangu. Ndio maana akamwambia juu ya mwamba huu, yani Yesu, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Yani maanake juu ya mwamba Yesu atalijenga kanisa lake kwa Petro. Maanake Petro atajengwa juu ya nani? Ya Yesu. Na milango ya kuzimu haitamshinda tena. Sasa uone mchakato. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana vizuri. Yaani huu ufahamu kila nikiuangalia jinsi ambavyo Mungu anauleta kwetu, kuna mazingira ambayo anataka kutusaidia kwa haraka, yaani kutuondoa kwenye yale mambo yanayotupotezea muda ambayo hayana maana yoyote, ili atupeleke mahali ambapo pamenyooka, parahisi tu, ni pa kujifunza tu na kuishi ulichojifunza na maisha yatokee. Amen. Na mimi nakuhakikishia leo maisha ya mtu huwa hayapotei. Hebu sema hayapotei. Haya, sema Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu,
Mungu uliye hai,
Mungu uliye hai,
muumba wa mbingu na nchi,
muumba wa mbingu na nchi,
muumba wa viumbe vyote
muumba wa viumbe vyote
vinavyoonekana na visivyoonekana,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa mkombozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa mkombozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa mwokozi wetu Yesu Kristo,
Baba wa mwokozi wetu Yesu Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, asante kwa kunipenda.
Baba, asante kwa kunipenda.
Asante kwa kunizaa mara ya pili.
Asante kwa kunizaa mara ya pili.
Kwa neno lako lenye uzima.
Kwa neno lako lenye uzima.
Mbegu isiyoharibika.
Mbegu isiyoharibika.
Mbegu isiyochakaa.
Mbegu isiyochakaa.
Bali hudumu hata milele.
Bali hudumu hata milele.
Na kwa sababu hiyo,
Na kwa sababu hiyo,
leo nakiri ya kwamba,
nakiri ya kwamba, tangu sasa, Yesu Kristo
tangu sasa, Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai,
ndiye mwana wa Mungu aliye hai Maishani mwangu.
maishani mwangu. E Baba Mtakatifu,
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba, tangu sasa, Yesu Kristo
Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba, tangu sasa, Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai
ndiye mwana wa Mungu aliye hai Maishani mwangu.
maishani mwangu. E Baba Mtakatifu,
E Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba, tangu sasa na milele zote, Yesu Kristo
Mungu uliye hai, leo nakiri ya kwamba, tangu sasa, na milele zote, Yesu Kristo ndiye asili mpya ya maisha yangu.
Ndiye asili mpya ya maisha yangu.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai,
amefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Amefanyika asili mpya ya maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, kuumbwa kwangu kutaishi mwanzo mpya
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, kuumbwa kwangu kutaishi mwanzo mpya Wa maisha yangu.
wa maisha yangu. Neno la Mungu lenye uzima,
Neno la Mungu lenye uzima,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno hili
neno hili limefanyika asili mpya ya maisha yangu,
limefanyika asili mpya ya maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
Na kwa sababu hiyo, tangu sasa, kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
sio mimi ninayeishi tena,
sio mimi ninayeishi tena,
bali asili mpya ndani yangu,
bali asili mpya ndani yangu,
neno la Mungu lenye uzima,
neno la Mungu lenye uzima,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno hili
neno hili limefanyika asili mpya ya maisha yangu,
limefanyika asili mpya ya maisha yangu,
mwanzo mpya wa maisha yangu.
Mwanzo mpya wa maisha yangu.
Nitaliishi mimi
Nitaliishi mimi na kizazi changu chote.
na kizazi changu chote, Nitaliishi mimi
Nitaliishi mimi
na kizazi changu chote,
na kizazi changu chote.
Nitaliishi mimi
Nitaliishi mimi
na kizazi changu chote,
na kizazi changu chote,
sawasawa na kuumbwa kwangu.
Sawasawa na kuumbwa kwangu.
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai,
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili,
kwa haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili, tangu sasa, na ijulikane ya kwamba, giza halina kitu kwangu, giza
tangu sasa, na ijulikane ya kwamba, giza halina kitu kwangu, giza huna kitu kwangu,
huna kitu kwangu,
giza huna kitu kwangu,
giza huna kitu kwangu,
huna kitu kwenye maisha yangu,
huna kitu kwenye maisha yangu,
huna kitu kwenye kuumbwa kwangu,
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 huna kitu kwenye asili yangu mpya.
Huna kitu kwenye asili yangu mpya.
Nimekushinda kwa haki,
Nimekushinda kwa haki,
haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Haki ya kuzaliwa kwangu mara ya pili.
Huna kitu kwangu,
Huna kitu kwangu, wala kazi zako hazina kitu kwangu, wala watendakazi wako Hawana kitu kwangu.
wala kazi zako hazina kitu kwangu, wala watendakazi wako hawana kitu kwangu. Nimekushinda kwa haki
Nimekushinda kwa haki
ya kuzaliwa kwangu mara ya pili. Na kwa sababu hiyo, giza, huna kitu kwangu,
Huna kitu kwangu,
huna kitu kwenye maisha yangu,
huna kitu kwenye maisha yangu,
huna kitu kwenye kuumbwa kwangu,
huna kitu kwenye kuumbwa kwangu,
huna kitu.
huna kitu.
Nimekushinda kwa haki.
Nimekushinda kwa haki.
Mimi ni kiumbe kipya,
Mimi ni kiumbe kipya,
ni mwana wa nuru,
ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru.
nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru. Hayo ndio maisha yangu mapya,
Hayo ndiyo maisha yangu mapya, nitayaishi mimi na kizazi changu chote.
nitayaishi mimi na kizazi changu chote. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa kunipenda
Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa kunipenda
na asante kwa kunizaa mara ya pili.
na asante kwa kunizaa mara ya pili.
Mimi ni kiumbe kipya,
Mimi ni kiumbe kipya, ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru.
ni mwana wa nuru, nimezaliwa na nuru, na asili yangu mpya ni nuru. Hayo ndio maisha yangu mapya,
Hayo ndiyo maisha yangu mapya, nitayaishi mimi
nitayaishi mimi na kizazi changu chote,
na kizazi changu chote,
katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanao tunapoondoka mahali hapa. Tumelipokea neno lako Baba kwa shukrani, na yale ambayo yamekuwa ni maswali yetu, asante kwa sababu mwalimu wetu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu akitufundisha kila wakati. Baba, asante kwa sababu hata sasa tumepata maarifa na ufahamu, tunajengwa ili tufae kwa kila kazi njema ya ufalme wako. Baba, tunaondoka mahali hapa, tunajitiisha sasa ndani yako, damuni mwa mwana kondoo Yesu. Baba, ukatutangulie kule tunakokwenda, upendo wako ukaende pamoja nasi, zikawe siku za baraka sawasawa na kuumbwa kwetu katika kila eneo la maisha yetu, iwe ni kwenye ndoa au kwenye kipawa, zikawe siku za baraka, kwa maana ya kwamba siku sawasawa na tulivyoumbwa. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu awabariki.